Back to KTN News Center. So Kenya's COVID-19 positivity rate averaged 7.4 in the past 7 days from October 5th to October 11th. On a Sunday, the positivity rate stood at 9% after 388 cases were reported from a sample of 4,287. Now, when the positivity rate was highest at 10.8 on Tuesday last week, the health ministry advised Kenyans against being complacent. And now there are fears of the possibility of a second wave of infections. Elvis Kosgei is speaking to residents of Eldoret on this upsurge in the numbers. Elvis Kosgei, good morning. So talk to us about what Kenyans are saying in Eldoret.
Thank you very much, Brenda. Even as the coronavirus death toll stands at 787, yesterday alone in Uasin Gishu County, we had 30 confirmed cases. Now, the county government of Uasin Gishu now asking residents to maintain the health protocols that were stipulated by the Ministry of Health. Others are saying maybe it's the parents who are not ready, especially that we saw that this week students reopened back to school, and now saying if the cases continue to rise, maybe students will be forced to close again the learning institution. Okay, labda nianze na wewe. Umeona kwamba visa vimezidi kuongezeka na tumeona kwamba Uasin Gishu peke yake tuna visa 30 jana peke yake. Vifo tunaona kwamba ni 787. Ni nini ambayo hatufanyi ndio inafanya kwamba visa vinaongezeka, vifo navyo vinaongezeka?
Okay. Ni ile sasa wakati ile kwa sababu ya fatality imeongezeka mpaka wachana ilikuwa 30, lakini our people pale Uasin Gishu County bado wako na hiyo negligence ya kwamba hata most of our people hawawezi akatumia mask kwa sababu wamekuwa na negligence wa kusema labda serikali wamekuwa na serikali ni ile wanaweza kaongeza that number ile hata that COVID-19 iweze ika rise up. Yes.
So unafikiria kwamba watu walifikiria kwamba labda corona imeenda ama kule kufunguliwa kwa uchumi partially vile vile imeona kwamba inasaidia kwamba watu wa assume kwamba hakuna corona?
Mostly our people wanasema labda corona hata haiko kwa sababu ni ile kwa sababu hawana hiyo imani, that is why ndio hawana hiyo hawezi akatumia hata mask. Yes.
Binafsi yako labda umekuwa ukitembea kwenye matatu ama umekuwa ukitembea barabarani, Wakenya pale nje wako namna gani kwenye ule utangamano ambao upo?
Okay. Mostly huwa wanasema hakuna COVID-19 in our country, labda in other countries outside there. Yes.
Asante sana. Wacha nimhoji mzee hapa. Wewe unasemaje? Tumesikia tu kwamba jana peke yake tuna 30 cases za corona hapa mjini Eldoret. Ni nini ambayo inachangia?
Kwa majina naitwa Pastor Stanley Kamau. Nataka niseme kwamba hatujachukua jukumu vile inastahili. Corona ilipoingia na tukaisikia corona imekuja, kwa sababu ya ile uoga tulikuwa serious sana tukifikiria labda itaisha haraka, lakini nafikiri kwa sababu imechukua muda mrefu, watu wameona ni kama corona haiko, alafu maneno hapa na hapa, tunasikia pesa imepotea, so ni kama watu wamechoka. Sio maana unaona sasa watu wamerelax, kutembea huku nakuta watu hakuna maji ile tulikuwa nakuta kwa maduka, hakuna kusanitize, hata watu walikuwa wanatembea na sanitize kwa mifuko, saizi hakuna. So nafikiri ni ile kuna hiyo notion kwamba corona haiko, ilikuwa watu kadha walitaka kujifaidisha.
Labda binafsi yako umesema kwamba ni pastor.
Yes.
Unaona kwamba jukumu gani la wachungaji ambayo huenda vile vile ingesaidia pakubwa katika kuzuia maambukizi?
Sisi wachungaji tumejaribu tuwezavyo, kwa sababu katika makanisa tunaweka sanitize, tunaweka gun, tunaambia watu wanawe mikono, tume keep distance. Kwa nyumba za maombi tumejaribu kabisa, na tunaambia watu wajaribu, lakini watu wakitoka wakienda kama sasa town hapa ukitembea unakuta watu wengi sana hawavai barakoa, wamewachilia kabisa, hawaogi mikono, hawafanyi nini. Hata kwa matatu jana nimekuja na matatu nimekuta tunapangwa 14 viti tumepangwa kabisa kama zamani. Watu wamesahau kabisa, but in Yeglika, I want to tell them corona iko, corona is real. Najua wachungaji kadhaa ambao wamegonjeka na ni kweli corona iko, na watu wakuwe serious, otherwise hii ugonjwa itazidi kuenea. Tumeona saizi Uasin Gishu ni watu 30. Hiyo ni namba very high.
Na ni kwa sababu ya tu ya negligence, kwa sababu kila mtu anasema hakuna, hakuna, hakuna. Na tusingoje, kwa sababu ukigonjeka utakufa peke yako. Usigonje mpaka usikie umegonjeka, kwa sababu ugonjwa bado hauna tiba.
Asante sana Pastor. Wacha nisikie kutoka kwa kijana barobaro, wanakuita nani? Unafikiria kwamba ni nini inachangia visa vya corona kuendelea na vifo vile vile kupanda juu?
Asante Mr. Elvis. Kwa majina naitwa Kirwa, nafanya kazi hapa Eldoret. Na kusema ukweli, nadhani sisi wananchi tumelegeza kamba kwa ile containment measures ambayo iliwekwa na serikali. Na watu wameendelea na maisha, na unajua hii shida kubwa imetokea huko juu, sababu viongozi wanafanya siasa, wanafanya political rallies, si, hata political temperature iko juu zaidi kuliko ya ile ya America ambao wako na election next month. Kwa hivyo nadhani imeanzia juu sasa. Kwa hivyo na unajua sisi wa Kenya tumezoea sana kukua our own experiment, yani wewe unangojea ukuwe mgonjwa kwa COVID-19 ndo uamue, ndo ukubali kwamba kumbe COVID iko. Kitu ya pili ni kwamba wengi wetu hatukuwahi jua wenzetu ambao wamepatwa na corona au haukuwahi jua mwenye anajua yule ambaye ako na corona. Kwa hivyo watu, most majority of the people wanajua kwamba corona hakuna and wameassume. Kila mahali ukitembea, hata ukiona hapa Eldoret watu hawavai mask, ukipanda matatu hakuna kusanitize, hakuna social distance everywhere, hata ukienda kila mahali unapotembea. Na unajua tuna interact na kila mtu sasa, mwenye anatoka Nairobi, mwenye ametoka Mombasa, mwenye ametoka nchi za ng'ambo, hatujui. Kwa hivyo watu wameassume sana, na kile kitu ambaye ningeambia wananchi ni kwamba itabidi tuchukue personal responsibility. Ukivaa mask, ukisanitize, utakuwa umejichunga na utakuwa umechunga wenzako. Yeah.
Asante sana. Brenda, you've heard from section of Uasin Gishu County residents, even as the new cases of reinfection have been reported in Kenya. Maybe here in Uasin Gishu County, the residents now maybe should be vigilant and also maintain the health protocols that have been stipulated by the Ministry of Health. Back to you in studio.
Elvis Kosgei, thank you for that in-depth conversation with the residents in Eldoret, Uasin Gishu County.